Baada ya kampuni ya Meta kuanza kuwalipa watengeneza maudhui kupitia Instagram pamoja na Facebook nchini Tanzania, sasa baadhi ya akaunti zimeonekana kuwa na changamoto mbalimbali, na wakati zikihitajika kufanyiwa kusolve hizo changamoto ambazo wanapitia nazo ili kuanza kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi. Sasa mimi nitaenda kueleza njia ya kuweza kusolve hayo matatizo kwenye akaunti yako. Hakikisha umefollow kwenye akaunti yangu ya Facebook hapa, lakini pia kwenye TikTok natumia jina Henry Kidawa, lakini pia kwenye Instagram nako natumia jina hilo. Kwa ukinifuata kwenye kurasa hizo za mitandao ni rahisi sana kuweza kunifikia na ukaweza kuniuliza swali nami nitaweza kusaidia kuweza kupatia ufumbuzi. Sasa naenda kuonesha njia ya kuweza kusolve changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto kubwa unakuta labda watu wamezuiwa kutengeneza pesa kupitia let's say Facebook. Sasa tuanze na Facebook moja kwa moja. Hatua ya kwanza ili uweze kuripoti kwenye Facebook changamoto ambayo unapitia nayo, ambacho utakifanya utaingia kwenye ukurasa wako wa Facebook kama hivi, alafu utaenda kwenye icon yako ya account yako, alafu utaenda kwenye hivyo utabofya hiyo icon, alafu then baada hapo tafadhali moja kwa moja uta scroll unaenda kwenye sehemu imeandikwa hapa chini palipoandikwa support inbox. Yeah, utaingia hapa kwenye support inbox. Baada ya hapo kifuatacho sasa itafunguka. Kishafunguka, ambacho nakifanya unaenda sehemu ambayo imeandikwa your alerts. Hapa ina maana kwamba zile notification au taarifa ambazo Facebook au walishakutumia kwenye akaunti yako kuripoti kwamba umekiuka sera ya Facebook. Let's see. Mimi nitabofya hapa ili uweze kuona. Hata mimi pia kuna content mbalimbali ambazo nilishawahi kushare. Utaona kuna content hizi ambazo nishapokea notification kutoka Facebook ambazo ananiambia zilienda kinyume na sera ya Facebook. Sasa kama ilienda kinyume na sera ya Facebook, ambacho nakifanya moja kwa moja unaweza ukaamua kuziangalia hizi content alafu ukaingia kwenye akaunti yako ya Facebook. Let's say mfano, let's say tuchukue mfano, mimi nita screenshot hizi hapa, hizi posts, ndio uta screenshot hizi posti moja kwa moja. Baada ya hapo unapaswa kwenda kuzidelete hizo changamoto. Mfano kama ilikuwa ni content za picha, videos, whatever, basi ambacho nakifanya uta delete zote. Ukisha delete, apply tena, una reappeal. Ukisha appeal, baada ya hapo kifuatacho, ukiona baada ya siku kadhaa watakujibu kwamba bwana, zile content hazipo. Ukiona bado hajakufungulia, unakuja sehemu ya pili, jinsi ya kuweza kusolve hilo tatizo. Utaingia sehemu ambayo imeandikwa report problem. Hapa report problem, moja kwa moja utabofya. Baada hapa nakwambia go back to where you saw an issue and share your kwa maana kwamba uende ukaangalia bwana kuna changamoto gani, utaambia okay fine. Kwa hiyo utakuja hapa utakuja kwenye report problem, okay. Utakuja hapa kwenye continue to report a problem, hapa utabofya hapo. Baada ya hapo itafunguka sehemu ya kwenda kuripoti hilo changamoto ambayo unapitia. Sasa hapa hakikisha ume screenshot, mfano anakuambia labda include na nini, okay sawa. Unaona, kwa utakuja uchague, je, unataka kuripoti nini? Mfano mimi nitahitaji kuripoti let's say profile yangu account niliposti vitu ambavyo vilienda kinyume na wao. Utabofya kwenye profile hapa. Kama kitu hicho kinahusiana na videos, utaenda kwenye videos. Kitu kinahusiana sijui na page, utaenda kwenye page. Kitu kinahusiana na photos, utaenda kwenye photos. Sasa mimi let's say nitahitaji kwenda kwenye profile, utabofya kwenye profile. Hakikisha umesha delete vile vitu vingine vyote. Baada ya hapo, tafadhali njoo andika hapa polite language nzuri kuhusiana na Facebook. Unaweza ukaanza hi Facebook team, maybe Facebook team, alafu kisha tilika maelezo yako hapo bana, labda akaunti yangu samahani, akaunti yangu labda niliposti vitu ambavyo sivyo, lakini nimefuta, naomba kwa sasa niweze kuwa Wa kuruhusu wewe approved kuweza kutengeneza content na kuweza kulipa kupitia Facebook. Baada hapo unaweza uka-upload hapa image yako ile ambayo ume screenshot. Mfano mimi nime screenshot zile image, utabofya hapo sasa itafunguka moja kwa moja kwenda kwenye image. Mfano kama hapa nita select kama hii hapa. Ukishaandika maelezo yako, basi ile image itatokea kama hivi, afu uta attach moja kwa moja. Baada ya siku kadhaa au within 24 hours Facebook watakujibu. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasolve changamoto ambayo inakukumba kwenye mtandao wa Facebook. Hakikisha umejua changamoto, soma hiyo changamoto yake, wanakutaka ufanye nini. Baada ya hapo una appeal tena kuweza kuwa approved kutengeneza pesa kupitia Facebook. Simple. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe.